Hello Tanzania, hello Africa. Kwa majina naitwa Cecilia Francis, ni binti pekee katika familia yenye watoto watatu na mimi ni msanii wa Empire Lokoma. Niko hapa leo hii kuiongelea kwa undani zaidi siku ya wanawake duniani. Kwa mimi siku ya wanawake duniani ni siku kubwa na siku yenye nguvu zaidi, kwa sababu ni siku ambayo inatuleta wanawake wote pamoja, tunasimama, tunashare baadhi ya changamoto, tunapeana mbinu za maisha, kwa sababu hatuko wote sawa. Kuna wanawake wenzetu ambao sasa hivi ni vioo vya jamii, wanaonekana, mafanikio yao kila mtu anayaona. Kwa hiyo ile kujumuika wote kwa pamoja, kila mtu anashare ideas zake, inatufanya sisi wanawake tujisikie vizuri na tupate mambo ambayo yanaweza kutusaidia kwenye maisha yetu. Katika sherehe za kuadhimisha siku za wanawake duniani, nimejifunza vitu vingi, especially pale ambapo kunakuwa kuna ile makongamano na makutano ambapo tunakutana wanawake wengi. Tukikutana kuna watu ambao huwa wanasimama kuelimisha wanawake wenzao, wanawapa wanawake wenzao ideas za ujasiriamali ili wale wengine nao pia huwa wanakomboka. Nakumbuka katika sherehe zilizopita mwaka jana nilihudhuria katika kongamano ambao walisimama watu wakatutia nguvu, hata sisi wale ambao tulihisi kwamba kwa sasa hivi hakuna sehemu ambayo tunaweza kutokea, lakini walitutia moyo, wakatutia nguvu na tukajiamini kuwa tunaweza. Kwa hiyo hizi sherehe zina umuhimu mkubwa sana, kwa sababu inaweza kuonekana kuwa ni kitu kidogo, lakini yale maneno ambayo mwanamke mmoja anamwambia mwanamke mwingine, anaonyesha zile achievements zake, yanasaidia sana. Asante. Kwa mimi na wenzangu baadhi ambao tupo wote kwenye kikundi kimoja, tumepanga kuandaa sherehe kidogo ambayo tutajumuika wote kwenye chakula, tutashare ideas mbalimbali za maisha, tutasimama na kila mtu atatoa neno ambalo litamfanya mwenzie ajisikie vizuri zaidi. Hiyo ndio mipango yetu. Kwa wanawake wote ambao labda wanaichukulia siku ya wanawake ni siku ya kawaida au ni siku ambayo haina nguvu, haina thamani, nataka niwaambie kwamba ukijaribu kusimama katika hii siku, ukajumuika na wenzako, itakupa wewe, yani utaacha kuchukulia poa hii siku. Kwa sababu gani? Hii siku ni siku ambayo wanawake kama wanawake tunatakiwa kuiheshimu hii siku. Wewe mwanamke mwenzangu ambaye uko nyumbani sasa hivi hauna mpango wowote siku ya wanawake, na kushauri chukua hatua, utakuja kunishukuru. Yeah. Kwa kuangalia kwanza katika nchi yetu, kwanza ni jambo kubwa na ni zawadi ambayo Mungu ametupa kwamba tuna rais ambaye ni mwanamke. Kwa kumwangalia yeye, hiyo imekuwa ni inspiration sana kwangu, kwa sababu natamani sana na mimi siku moja nikiwa kama mwanamke nisimame sehemu wanawake wenzangu watamani kuwa kama mimi. Kwa hiyo ni ndoto zangu, nikiangalia wanawake wote ambao ni viongozi, nikiangalia wanawake wote ambao wana influence kwa wengine, natamani sana siku moja na mimi niweze kuwa kiongozi au niweze kuwa mtu ambaye naweza kusimama mbele za watu na maisha yangu yakawa mfano kwa wanawake wengine. Napenda sana kumpongeza rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa sababu ni mwanamke mwenzetu, na katika vitu vyote ambavyo amekuwa akivifanya wanawake tunaona matokeo. Sasa hivi kuna mambo mengi sana ambayo Tanzania hayakuwepo awali na mwanamke hakuwa kiongozi, lakini sasa hivi tuna kiongozi ambaye ni mwanamke, lakini tunaona miundombinu. Juzi reli ya umeme imefanya majaribio ya kuanza kufanya kazi. Kwa hiyo tunaona kwamba yani yeye anaonyesha ule mfano kuwa wanawake tunaweza na tunaweza kusimama sehemu, impact yetu ikaonekana katika jamii. Napenda kumpongeza sana kwa hilo. Kwanza kabisa napenda kupeleka salamu zangu za kwanza kwa mama yangu mzazi. Yeye ni superwoman, wanawake wengi sana wamekuwa wakikata tamaa, lakini yeye ni mfano wa wanawake ambao wamekuwa wakisimamia maisha yao peke yao bila kukata tamaa. Pia napenda kutuma salamu zangu kwa wanawake wote ambao wamekata tamaa, wanaamini kuwa hawawezi. Nataka kuwaambia kuwa mwanamke ni mtu ambaye anaweza akiamua. Usisubiri kuwezeshwa na mtu yoyote. Wewe peke yako ukijiwekea kwamba nataka kufanya kitu, unaweza. Simama, amka hapo ulipo, ishi ndoto zako, utafika unapotaka.
Wanawake wa Tanzania, jeshi la Mama Samia.
Kazi iendelee, mitano tena.